Siku ya Jumamosi katika eneo bunge la Othaya, kaunti ya Nyeri. Na kuanzia jana usiku kumekuwa na shughuli nyingi ambayo imekuwa ikiendelea, ambayo ni maandalizi ya siku ya Jumamosi. Manake hapa tuliko kwa mfano ni sehemu atakayo ambapo hafla ya mwisho ya mwenda zake Kibaki itafanyika siku ya Jumamosi. Kwa mfano barabara hii haikuwa tayari, lakini na kufikia leo jioni, Rashid, itakuwa imetiwa lami ikawa imenyooka twa, na wale wote ambao watakao kuwa wakielekea katika uwanja huu wa Approved basi hawatakuwa na shida yoyote na watapata mandhari ambayo ni ya kuvutia katika safari yake ya mwisho ya miaka 91 yake Rais mstaafu Emilio Mwai Kibaki. Na mle ndani tayari maandalizi yanaendelea, manake tayari kundi la Wanda Joy walifika hapa usiku, na tayari ukiona picha hizo tunazokuonyesha ni kwamba uwanja huu ndiko kutafanyika ile hafla ya mwisho kabla ya mwili ya mwenda zake kusafirishwa hadi nyumbani kwake hapa hapa Othaya kwa mazishi. Tunaarifiwa kwamba hapa bado wanatathmini ni watu kiasi gani ambao wataruhusiwa kuingia ndani na kushiriki na Rais Uhuru Kenyatta na wageni wengine mbalimbali katika misa hiyo ya mwisho hapa, kisha baadaye mazishi kwake nyumbani. Ukiona jinsi hema zimewekwa chini, ni ishara tosha kwamba hafla hii haitakuwa tu hafla ndogo, bali itakuwa hafla ambayo itawavutia maelfu ya waombolezaji, si tu kutoka eneo bunge la Othaya wala kutoka maeneo ya Mukurweini anakotoka mgeni wenu hapo Kabando wa Kabando, bali pia kutoka maeneo yote kote nchini ambao watapata fursa ya kufika hapa. Na tunaarifiwa kwamba ifikapo kesho basi hema hii tayari itakuwa imebebwa juu juu tayari kwa hafla ya siku ya Jumamosi. Lakini kwa upesi pia Rashid, ni kwamba mle nyumbani pia wamefanya maandalizi ama mipango kabambe. Manake mle nyumbani naarifiwa kwamba kutakuwa na watu wasiozidi 700 watakaoruhusiwa kufika huko kwa minajili ya mazishi ama kwa minajili ya ile kikao cha mwisho kabla ya mwili wake marehemu Kibaki kuteremshwa chini. Naarifiwa kwamba kutakuwa na hema moja ambayo itawekwa mle ndani itakayowachukua ama itakaokuwa na nafasi ya wageni mashuhuri 500 peke yake. Kisha karibu na kaburi lake Kibaki, basi kutakuwa na watu, naarifiwa kwamba watakuwa na wageni 100 pekee ndio watakaowekwa karibu na kaburi yake Mwai Kibaki, na ndio watakaopata fursa ile ya kuweka maua na kumpa mwenda zake heshima zake za mwisho. Na jinsi maandalizi yanavyoendelea hapa ndivyo pia maandalizi yanavyoendelea kwake nyumbani, japo kwake nyumbani imetiwa ama kumewekwa hali ngumu ama maafisa wa usalama wamejaa pale na kuingia ndani.